Saa 6 adhuhuri, kijiji cha Ndengelwa, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Ni operesheni ya wizi wa kampuni ya maji ya Bwasco, ambapo mshukiwa wa boma hili alifanya ukarabati katika mfereji huu ili kuchota maji haya ya kupigia matofali haya kutokana na matuta ya udongo huu uliokusanywa katika boma lake.
Leo hii tumepata habari kwamba wizi wa maji unaendelea huku Ndengelwa. Leo hii tumeweza kufika katika maeneo hayo na tumeweza kupata kwamba kuna jamaa fulani hapa, yeye amepatikana kwamba anaiba maji akitumia kupika matofali hapa.
Haya yanazuka tu muda mfupi baada ya kongamano lililoandaliwa ili kupiga marufuku ya wizi wa maji katika kaunti ya Bungoma na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya Bwasco, Matthews Maruti Wahungu.
Wacha wizi wa maji, lipa, na kama uko na tatizo ya kulipa maji, kuja tusemesane, tutakupa muda vile utaweza kulipa. Kwa hivyo tunaendelea na crackdowns, na nataka pia kuwaambia wananchi wa Bungoma ya kwamba iwapo unajua kwamba maji yako haijasajiliwa, uko katika category ya illegal connections, unaalikwa kuja kwa ofisi kulegalize.
Operesheni hii ukifanywa ilikuwa ni viungani mwa eneo bunge la Kanduyi katika boma tofauti tofauti, ambapo washukiwa walinaswa wakitumia njia mbadala ya kuteka maji kama vile mpira huu uliopitishwa nyuma ya nyumba hii pasi na kufuata taratibu ya ulipaji wa maji kama inavyostahili, jambo ambalo lilisababisha operesheni hii kuanzishwa na kunasa baadhi ya washukiwa.
Ni onyo kwamba ukipatikana kwa jambo kama hili ambayo tumepata hapa, ujue kuna hatua utachukuliwa, na si hapa peke yake, tunazunguka Bungoma yote.
Hata hivyo, onyo limetolewa kwa yote atakayepatikana akiendesha shughuli haramu ya wizi wa maji kuwa chuma chake kimotoni, na kwa hivyo watashikwa na kufunguliwa mashtaka na kuwa funzo kwa washukiwa wengine wa wizi wa maji, huku washukiwa wakifikishwa katika kituo cha polisi cha Bungoma kwa uchunguzi zaidi.
Na hii ni onyo kwa wale wenye wanapanga kufanya kitendo kama hiki, kwamba mkono wa serikali ni mrefu, utakushika hata ujifiche wapi, utapatikana.
Watu wote ambao wanakunywa maji ambayo haijasajiliwa ama hawajapatiwa mita na kampuni, kumbuka kuna sheria na pia kuna fine. Kwa mfano fine kwa mtumizi wa kawaida kama domestic ni 30,000 na kama ni mwanabiashara ni 100,000.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.